Hilo. Wakazi hao wamelalamikia kutohusishwa kikamilifu katika mchakato wa ujenzi wa kiwanda hicho katika ardhi ambayo wanasema imekuwa tegemeo lao kuu kwa kuwalisha mifugo yao, huku wakisisitiza kuwa kamwe hawatakubali kufurushwa eneo hilo.
Jua kama mambo inatoka kwa serikali inafanyiwa kwa public land, na kama haitafanyiwa kwa public land then hiyo ni propaganda, ni mambo na wizi, ni mambo na kuibiana, and we are not ready for that. Munataka kuiba ardhi yetu and then mnatuambia sisi we are from the government. Which that of government? Hiyo ni wizi. Ndio tunawaambia sisi hatuwezi kutoka ardhi yetu.
Siku hii ya leo hapa tumekuja hapa kueleza serikali, kueleza wakaji wa Chewele Ward na wengine wote wenye wanahusika na mambo na investors ya kwamba sisi kama wakaji tunapinga hii maneno ya investors kwa sababu ya hizo njia na vile wenye wamekuja kufanya investors yao hapa Chewele Ward.
Investors wakija, wao wanakuja na ile plan yenye wao wenyewe wamepanga. Ile plan yenye wao wenyewe wamepanga ya kuwa hiyo plan ya kwamba tunataka kujenga hapo factory 50,000 acre. 50,000 ni Chewele nzima. Kuanzia ile shule ya kitambo inaitwa Bilbil mpaka mwisho kule Nanigi, 50,000 acre. Hii map imepitia Bilbil. Bilbil sisi ni wakazi hapa, tulikuwa tunaishi miaka 30, 50 iliyopita. Watu walikuwa